Mada yangu ngumu kidogo, kueleza mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika, na ugumu wake unakuja kwa sababu ni ajabu kuwa leo tunaweza kulisema hilo. Kulikuwa na wakati mtu athubutu kusema kama Waislamu ndio waliopigania kwa juhudi uhuru wa Tanganyika. Ilikuwa wanaita jambo nyeti, halitakiwi. Nakumbuka mimi nilipokuwa siku hizo kijana mdogo, na ujana ni maji ya moto, niliandika makala mimi ikachapwa kwenye gazeti moja London, Uingereza, na ile gazeti lilikuwa linaitwa Africa Events. Ile gazeti likaja hapa, ile makala mimi sikuipa jina, lakini yule mhariri wa gazeti lile Muhammad Mlamali Adam, yeye akaipa jina, akasema hii makala ni In Praise of Ancestors, yani kuwasifia wazee wetu, na akatia utangulizi ambao mimi sikuuweka. Akasema maneno haya: vipi utaandika historia ya TANU na uhuru wa Tanganyika usimtaje Abdul Wahid Sykes, usimtaje na mdogo wake Ali Sykes, usimtaje na Saada na Abdul Kandoro, na usimtaje John Rupia? Inawezekana vipi? Ile gazeti lote lilikusanywa, na mimi nikawa nikikutana na watu wananiuliza, Mohamed bado uko mjini? Naambia naam, nipo. Hali ilikuwa hivi, lakini haikuishia hapo. Toleo linalofuatia likajajibu kutoka ofisi ya CCM Dodoma, mkurugenzi wa uhamasishaji umma anaitwa Mayanja Kiwanuka. Baadaye nikaja kujua kwa jina lake ni Ahmed. Akasema huyu Mohamed Saidi kama yeye anataka kuandika habari za Uislamu, andike habari za Uislamu, lakini asiandike habari kuwa Waislamu ndio walipigania uhuru wa Tanganyika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefika hapa, amekuta makabila chungu mzima, akayakusanya pamoja, akadai uhuru wa nchi hii. Huyu mbilikimo wa historia aache huu upuuzi wake, na kama kuacha upuuzi wake huu tutamshughulikia. Nimeleta utangulizi huu kama nilivyokuambieni, mweze kuhisi hili somo huko nyuma lilikuwa na uzito gani, kuwa halikuwa jambo jepesi la watu kusema maneno haya. Na nini kwa matokeo yake? Matokeo yake ikawa historia yote ya kupigania uhuru wa Tanganyika ikapotea. Tumekaa muda mrefu sana watu hawajui nani nani nani, watu gani walipigania uhuru wa nchi. Historia ilikuwa haipo. Kila wakianza basi naanza na Mwalimu Nyerere na watu wanaendelea. Sasa nataka nieleze kitu kimoja hapa. Tumesisitiza sana amani. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamza Kibwana Mwapachu.
Huyu amezaliwa mwaka 1913 akafa 1962. Yeye ndiyo Mdigo wa kwanza kuingia chuo cha Makerere. Mdigo wa kwanza kuingia chuo cha Makerere. Ni mtu alikuwa na akili nzuri sana. Ikiwa unataka leo wewe kuandika historia ya uhuru wa nchi hii, wazee wetu walifanya mbinu gani tukapata uhuru kwa amani, basi anza na Hamza Mwapachu. Na inawezekana sengine wanahistoria wamemwogopa kumtafiti na kumtia kwenye historia kwa sababu yeye ni Hamza. Kama tukisema twende hatua hatua tutakesha hapa, nitakwenda haraka haraka. Wanataka hii nchi sasa idai uhuru. Katika uongozi wa TAA yuko Rais, President wakimwita Dr. Vedasto Kyaruzi, kijana wa Kihaya huyu kutoka Bukoba, na makamu wake anaitwa Abdul Wahid Sykes. Nilikuwa nikisema Abdul Sykes juzi juzi, mwanae mmoja kaniandikia akasema, Mohamed, hebu likamilishe jina la baba yetu. Ukiandika Abdul Wahid ama ukisema Abdu, sisi kidogo inatutia unyonge kusema Abdul Wahid, tunapenda kulisoma lilivyo. Basi na mimi nikamwambia, basi na mimi nitaliongeza jina lake ambalo nyinyi hamkuwa mkilitumia, Abdul Wahid Abdallah Kleist Sykes. Itakuwa wewe umepata na mimi nimepata. Kulikuwa katika viongozi hao yuko Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanganyika. Kulikuwa na Saidi Chaurembo, viongozi hao. Kulikuwa na Stephen Mhando na Mzee Rupia. Sasa jamani, hii mwaka 1950 Afrika nzima inawaka moto, nchi zinataka uhuru. Na Hamza Mwapachu alikuwa kwenye hiyo kamati, ilikuwa inaitwa kamati ya siasa ya TAA. Abdu anamwambia Hamza Mwapachu, sasa tunataka sisi tuanze harakati, na sababu yake ni kuwa walipeleka mapendekezo kwa gavana, vipi nchi itawaliwe, na pendekezo hayo aliyaleta mwenyewe gavana. Kama mnavyoona sasa hivi tume ya katiba ya Warioba vile vile, hebu leteni mapendekezo. Katika mapendekezo yale, mapendekezo mawili Waingereza hawakuyapenda, kuwa wafanye uchaguzi kwa miaka 13 na baada ya miaka wafanye uchaguzi baada ya miaka 13 Waingereza waachie nchi hii. Waingereza hawakupenda ile kauli, hawakupenda. Wakawachangua wale viongozi wote. Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Ukerewe kisiwani, Kyaruzi akapelekwa Kingolwira, akapelekwa Nzega, wote wakaondolewa, akabakia peke yake Abdu hapa. Labda unaweza kusema na Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa ndiyo harakati zife. Hamza Mwapachu yuko Nansio, Abdu akenda kwa Hamza Mwapachu. Kenda na nani? Ameongozana na Ali Mwinyi Tambwe ambaye alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa huwezi kufanya jambo lolote bila ya nguvu ya Waislamu, ama sivyo hakuna mtu atakusikiliza. Labda nikurusheni nyuma nikwambieni nani aliunda hii African Association iliyokuja kuwa taa ikaja kuwa tano. Nitakutajia majina yao wote. Wa kwanza tuanze na president mwenyewe Cecil Matola, anakuja secretary wake Klasti Abdallah Saiti, anakuja Mzee bin Sudi, anakuja Ali Saidi Mpima, anakuja Zibe Kidasi, anakuja Ibrahimu Hamisi na Suleiman Majisu. Halafu anafuatia Rausan Was na Rekes Kusi. Waislamu wako sita, Wakristo watatu. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu Wakristo walikuwa wakiambiwa na viongozi wao, msijihusishe kamwe na siasa, na ina historia yake. Kwa nini wamesema wasijihusishe na siasa? Vimepiganwa vita hapa baina ya Waafrika kanda huu wa pwani na Wajerumani. Unaweza kuanza na Hassan Omari Makunganya wa Kamnyonga, wakaja kupigana vita vya Majimaji 1995 mpaka 1997. Ukienda kwenye kumbukumbu ya Majimaji Songea, kuna kaburi la halaiki, wamezikwa majemedari 66 kwenye kaburi moja, na kaburi moja jingine liko pembeni, amezikwa mtu jina lake wao wanamwita Songea Mbano, lakini jina lake naitwa Abdul Rauf Songea Mbano. Na katika yale na kile kaburi la halaiki, takriban karibu wote wale majemedari walikuwa Waislamu. Sasa wamishonari wanawatisha, wanaambia, mnaona hawa ni watu wa kupigana. Sasa isiwe watakuleta maji maji nyingine, kaeni pembeni. Lakini wale ambao hawakutaka kusikiliza propaganda hizi wakawa kwenye siasa. Kwa nini hawamwiti yule kwa jina lake kamili Abdurrauf Songea Mbano? Kwa sababu wanaogopa. Na nitakwambia, kabla hawajanyongwa wale majemedari, alikuja father kutoka Peramiho akawaambia, endapo nyinyi mtakubali kubadilisha ya imani zenu na kuwa Kristo, basi hukumu ya kunyongwa itafutwa. Na ukienda kwenye ule mnara ule wa Majimaji utakuta yamewekwa majina sio. Lakini malizie kipande hiki, katika wale wote kulikuwa na jemedari mmoja mwanamke. Huyu siku zote kwenye vitabu vya historia anatajwa kwa jina moja tu, Mkomanile. Lakini naomba nikuulizeni, nani leo anamwita mtu kwa jina moja? Si kawaida. Wanaogopa lile jina ambalo limemtangulia huyu mama yetu linawatisha. Huyu anaitwa Khadija Mkomanile, na alipigana pamoja na wanaume dhidi ya Wajerumani.
Na kurudisheni tena nyuma. Hivi mnajua kama Mkwawa jina lake ni Abdallah? Hamfahamu. Mkwawa alisilimishwa na Abushiri bin Salim Al-Harith, na alimpa bunduki na aliwaacha watu pale wakamsomesha Qur'an. Sisemi mimi, maana naogopa yale ya yule waziri alisema kwenye bunge, sisi Tanzania katika mambo ya mpira haya Afrika nzima namba yetu ya 5 sisi, bunge zima likamzomea. Akasema mnanzomea kwani nimesema mimi? Wenyewe watu wa mpira ndio wamesema hivyo. Sasa mnamzomea kitu gani? Ndio haya. Mimi nilipolisema hili hadharani siku moja katika mitandao, siwezi kuambia ile hamaki iliyokuja. We Muhammad, wewe chezea wengine, chezea wengine, usichezee historia. Mimi nikajibu, si mimi. Nenda makumbusho Mkwawa, nenda makumbusho Mkwawa, utakuta hiyo wameandika pale. Tena mwenyewe Mkwawa akiandika Bismillahir Rahmanir Rahim, barua zake ziko pale. Na cha kusikitisha, katika moja barua hiyo wanaandika pale chini, anasema anasikitika kuwa katika wanaompiga vita ni machifu wenzake wanaounga mkono Wajerumani. Sasa historia hii kuna watu hawawezi walimu kusimama chuo kikuu pale waikisomesha kama ilivyo, inawatia hofu. Nani anajua kama Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa akiuza kadi za tano ndani ya msikiti? Hakuna anayejua. Nani anayejua kama Mwalimu Nyerere akiongozana na Abdul Sykes, Abdul Wahid akiongozana na Dossa Azizi walikuwa wanakwenda kwenye madrasa ya Sheikh Hassan bin Amiri mtaa wa Mvita, na Sheikh alikuwa akiwaona tumeingia pale, anafunga darsa, anaambia tokeni. Wanabakia wao watu watatu wanazungumza. Sasa nakuleteni kwenye kikao nyumbani kwa Hamza Mupachu, wanataka kuunda tano sasa. Abdu mtu alikuwa anamtaka yeye kuongoza kuja taa waone chama cha tano, alikuwa Chief David Kidaha Makwaia. Chief David Kidaha Makwaia baba yake ni Chief Muhammad Mwandi Makwaia Wasia Usukumani huko. Yeye ndiyo alioingiza Uislamu Usukumani na aliwaleta walimu kutoka Zanzibar. Ukitizama picha yake, Chief Muhammad Makwaia amepiga kilemba na kanzu nzuri sana. Alikuwa anasafiri na machifu wengine kwenda Uingereza, kulikuwa na mashauri ya kuendesha nchi katika miaka 30. Akasema mimi siku zile anakwenda kwa meli, akasema mimi nina wasiwasi na chakula hiki ndani ya meli. Basi Waingereza wakasema hakina mata, akasema hapana, lazima nipate fatwa. Basi meli iliposimama Mombasa, walikuwa kwa kadhi pale, amweleze vipi chakula kile, kwa sababu nyumbani kwake anakula halali, lakini pale akamwambia hakuna wasiwasi, unaweza ukala. Huyu mwanaye ndiyo Chief David Kidaha Makwaia, jina lake alompa mwenyewe alipomzaa ilikuwa ni Sasa hizi ndio historia zetu.
Kuwa Waislamu wana mchango maalum. Sasa wamekaa nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Abdu anamwambia Hamza, ye Hamza mtu alikuwa anamtaka ni Julius Nyerere.